Kubaliana na ndugu yangu Samu kwa sababu most hao wanasiasa wanatumia vijana vibaya. Mwanasiasa anajua akikupea pesa ya maana, kesho akiitisha mtu hautaenda. Yeye anataka akupee tu 200 ya leo. Na hao wanasiasa wanakuanga na akili, akikuita ukienda, anaanza kuangalia venye umevaa, anakuangalia kutoka chini mpaka juu, ameshajua huyu hii mavazi ni ya football. Wako na akili sana hawa wanasiasa, anakuangalia tu venye umevaa. Akisha kuangalia, mnapiga story, mnapiga story, unaona anaingia kwa mfuko, anatoa 200 anakupea, anakuambia enda, tutaongea, na anakuambia hiyo content uisukume kabisa.
Sinamrudishia, sinamrudishia. 200 sichukue.
So mimi naomba vijana, ukitaka kufanya kazi na mwanasiasa, ingia MOU, muulize, mimi nikifanya hii benefit yangu iko wapi?
Inyera
Kama hawezi fika bei, kanyaga kubwa kubwa, kwa sababu after all mimi nitakuwa die hard wako, nipigwe mahali niumizwe, nipelekwe hospitali, alafu wewe utauliza amepelekwa hospitali, simu inaenda mteja.
inyera.
And Mr. Speaker, hawa wanasiasa nimegundua wengi wao pia wanapenda kuchangia watu matanga sana. Sijui hiyo miungu aliingia hiyo majini na waelekezanga kwa matanga. Wanapenda matanga sana. Upigie mwanasiasa useme mtu fulani amekufa kwa bunge, anatuma 40,000. Lakini pigia yeye umwambie ninakufa njaa ama watoto wamefukuza school fees, niko mkutano, niko meeting, nitakupigia. Hata piga itaisha hivyo. Na ukiendelea kupiga namba inaenda busy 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 na inaisha hivyo. So Mr. Speaker, mambo ya Samu amesema ni mzuri sana na tukue na funzo, kwa sababu kama huyu ndugu yetu amekufa, angalia mahali Owalo wako wewe, angalia Owalo ni nani, na angalia mwenye amekufa, amekufa juu ya depression.
Traumatized.
And Mr. Speaker, unajua sisi, Mr. Speaker,
This
Mr. Speaker, sisi kama maselebu tuko na shida kubwa na tuko na pressure. Kuwa celeb sio kuwa na pesa. Mr. Speaker, mimi nasumbuliwanga mpaka natamani kujificha, kwa sababu mtu akikuona anajua tu uko na pesa. Mtu akikuona tu hivi, Okanga habari, toa ya macho, Okanga habari, buy lunch. Na wewe mwenyewe umekauka, hata lunch chai hujakunywa, unabembeleza hiyo pesa yenye iko kwa mfuko ukule nayo kitu kama saa 10, uingie kwa nyumba ukunywe maji ulale. So Mr. Speaker, sisi kama maseleb, serikali inafaa tuchunge sawasawa. Tukitembea tupewe pocket money ya 200,000 tutembee nayo
hapo umeongea.
mpaka security tukue nayo, kwa sababu hao wananchi tukikutana na wao, Mr. Speaker, mtu anakuomba mpaka 10 bob.
Ah,
Hey, Mr.
ah,
Speaker, Mr. Speaker, let me tell you something.
hey, hey, bwana.
Unaona 200,000 mimi nikipewa, siwezi toka naye hapa nifike Masimba kama niko nayo. Juu wale watu wananiomba pesa kwa hii barabara ni wengi, ni wengi, wasichana, wanaume, grupu yote iko hapo. So Mr. Speaker, mambo ya kuwa celeb na kuwa bloga ya mtu ni gharama kubwa, na mabloga pia wamewachwa. Unakuta huyu mwanasiasa na wanakuanga na shida. Mwanasiasa akifanya kitu anataka upige picha upost, usipopiga picha tena unafutwa kazi. Wanakuanga makini, na wanasiasa wengi wanapenda PR.
Hata mimi nilifanyiwa hivyo, nilifanyiwa hivyo,
Ndio mimi kama Nuru Okanga siwezi fanya na mwanasiasa PR. Mimi mwanasiasa ambaye mimi natambua hata kama yuko kwa mrengo yangu na naongeanga usiku na mchana, ni Oscar Sudi. The only Oscar Sudi alibeba 700 akaniwekea kwa account.
lakini alinifuta kazi,
Huyo ndio mwanasiasa niliona ni sure bet.
Nitimo gango.
alinifuta mimi kazi.
Hakuna mwanasiasa mwenye amewahi nipea 700,000, wacha 7, 200.
Ako na plan na wewe.
Na Oscar Sudi kunipea pesa Hakunipea kwa sababu nilikuwa na support UDA, nilikuwa kwa Azimio, na yeye aliona tu Mungu akaingia ndani mwake, na wakajaribu venye wanaweza ni approach niingie kwa UDA, lakini sasa mbuzi haikuruka kamba.
Hiyo pesa umekula.
And Mr. Speaker, mimi wanasema kila siku hapa kwa bunge, popote naenda, mimi naheshimu Oscar Sudi 100%, hata kama watu wa content creator wanaletanga shida Okanga Okanga, but mimi for binafsi mimi naheshimu Oscar Sudi kwa sababu mtu kubeba 700 aweke kwa akaunti yako na sio mbunge wako, wewe sio wa ukoo yake, na amekupea pesa na hajakufuatilia kusema pesa yenye nilikupea naitaka hiyo, mimi namheshimu. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie watu wa Western, huyo George Natembeya, nimeona watu wanapiga kelele sana ati George Natembeya ametusi watu, sijui Natembeya anaongea ile kitu iko Western na anaongea ile watu wa Western wanafikiria. Mr. Speaker, in Western tuko na shida. Speaker, kama uendagi nyumbani, mimi nitakutembeza Western uone ile shida iko nyumbani.
Sema yote.
Mimi naendanga Western kila wakati. In Western hatuna hata sewer line. Western hatuna sewer line, hatuna sewer line, hatuna. Ati hawa kina Musalia Mudavadi, nani nyamaza, nani nyamaza.
Order, order, order.
Mimi naongea mambo ya mrembe ya nyumbani.
Wewe, songa. Songa. Order, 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 order you out of the chamber.
Mr. Speaker, sisi kama Waluhya, Mudavadi ametutumia vya kutosha na Wetangula, na ndio unaona Natembeya anasema sisi kama watu wa Mrembe tukuje pamoja. Mde nani Natembeya hakuna mahali anaongea ukabila, kwa sababu saa hii watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, wanajipanga, Wakamba ndio hao wanajipanga, watu wa Nyanza ndio hao wanajipanga, Wakalenjin wanajipanga. Ati sisi Waluhya tukikuja pamoja, kuna mtu anatokea kando anaanza kusema ati huyu kiongozi fulani.